Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mwanamke ambaye alipata tatizo ya ubakaji, alibakiwa, sasa anapenda atafute haki yake, atakuja kliniki juridique Caste itamtetea, itamsaidia kutafuta haki yake, na désormais ni kwa bure, kuanzia ku consultation mpaka ku représentation kuma tribunal, kuma parquet, ni kwa bure, hatalombewa hata 50 francs.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Ndio tunawasalimu baba, mama, kaka, popote pale mlipo. Kwa majina naitwa mwanasheria Samueli Lweso Aaron, ndio jina yangu, na niko kiongozi ama mkurugenzi wa association ambayo inaitwa Café Scientifique pour Tous, kwa kifupi inaitwa Caste ASBL. Association yenyewe hiyo tayari imeshajulikana na sheria kwenye serikali, tayari tumeshapewa vibali cha kutufanya tuanze tumika Mkongo generalement ou singulièrement mu province ya Sud Kivu. Ya, na association yetu iko na maobjectif ya mingi sana, iko na malengo mingi sana, lakini tutaongelea kuhusiana tu na domaine d'intervention yayo. Iko na domaine ya intervention ya développement durable pamoja na défense ya droits humains. Sasa hiyo vitu viwili kuvifanua mkiswahili vitatushinda kidogo, lakini ndio domaine d'intervention ile. Na kama leo tuko hapa, tunapenda tuzungumzie zaidi sana juu ya droits humains, mais kuhusiana na développement durable ambayo tena inaingia mu droits humains, tushawahi kufanya vitu vingi sana mu Sud Kivu, zaidi sana mu vile ya Uvira. Tuko na projet ya kuwa nenda na evacuer madéchets, ya kwenda na kamata mabuchafu nyumba kwa nyumba na kuzitoa kwenda kuziweka nafasi husika, nafasi ambayo inapashwa kufika. Sasa kuhusiana na droits humains, haki za kibinadamu, ndo ambayo tutazungumzia kwa siku ya leo. Kivipi organisation yetu inahusika na hiyo kulinda haki ya binadamu? Na haki ya kibinadamu yenyewe tutaongelea haki ya kibinadamu ya watu wote, lakini hapo tutaongelea zaidi sana juu ya haki ya kibinadamu ya mwanamke na ya mtoto, yaani promotion na protection des droits de la femme et de l'enfant et la lutte contre la discrimination basée sur les genres. Ndio vitu wenyewe tutaongelea hapa. Organisation yetu Caste inakuwa na organe subsidiaire, yaani branche ama kituo kenye kinahusika zaidi sana na kukuwa na linda haki ya wamama ama ya wanawake ambao wanaosumbuka na ya watoto. Hiyo kituo kinaitwa Clinique Juridique de Caste ASBL. Clinique Juridique ni kituo kenye kinatetea haki ya wamama na haki ya watoto, zaidi sana kuwa naenda kuwareprésenter kuma vitengo mbalimbali vya sheria, kuparquet, kutribunal, yani kuma vitengo vya sheria tofauti tofauti. Hiyo kituo kinahusika kureprésenter wale watu ambao wanapatwa na matatizo ya haki ya kibinadamu, na zaidi sana wamama na watoto wasiojiweza ambao wako ma situation za zenye za permettre basifanye basiréclamer haki zao. Ndo Clinique Juridique Caste inahusika na hiyo kazi. Sasa kivipi tuna fonctionner, tunatumika aje? Kuhusiana kwanza na haki ya wakina mama, mama ambaye iko na tatizo kama vile tatizo tuseme kwa mfano ni mwanamke ambaye alipata tatizo ya ubakaji, alibakiwa, sasa anapenda atafute haki yake, atakuja Clinique Juridique Caste itamtetea, itamsaidia kutafuta haki yake, na désormais ni kwa bure, kuanzia ku consultation mpaka ku représentation kuma tribunal, kuma parquet ni kwa bure, hatalombewa hata 50 francs. Charge zote zitalipiwa na hiyo clinique juridique Cast. Lakini tutakuwa na spécialité moya paske haitakuwa nakuwa kila dossier yenye nafika mu Cast waseme tubebe directement ku parquet ma ku tribunal. Tutakuwa tunafanya kwanza, wakati tunapata hiyo tatizo, unafika mbele yetu, tunakusikia kwa bure. Tukishakusikia tunakubeba directement, tunapita directement mu conciliation. Conciliation yani kumapatanishi, juu mu sheria wanasema vaut mieux un mauvais arrangement qu'un bon procès. Qu'un bon procès maana inamaanisha heri watu wapatane kuliko kuenda kule kuma vitengo vya sheria zaidi sana. Yani tutakuwa tunafanyaje? Mama iko na tatizo yake zaidi sana, mama anakuwa na matatizo ya yenye ko basé na discrimination de genre, yenye ko basé sana na ma violence sexuelle. Mama kama iko natumika mkazi, sasa boss wake anaanza mumwambia bafanye nao kitendo kia ndoa na yeye mama haiko tayari. Mama anaweza fika kwetu sio clinique juridique juu mavitu vya hivyo zaidi sana kwa kivitu ya kuongea kwa mama wenye wapenda kiongea navyo na bwana yao, juu na bwana batasirika mbaya, batavarie mbaya. Sasa ule mama analeta ile dossier yake mu clinique juridique yetu, sie tukishaiétudier ile dossier, hatutaenda directement kwa vitengo ya maserikali yo tunaenda ku parquet, tunaenda sijui ku tribunal. Hapana, sisi tutafanyaje? Tutapita ndo mu conciliation, tutaandikia ule bosi wake mwenye atakuwa na mwako na hiyo nia mbaya kwake, tunamuinvite huyo bosi. Akishafika tunamwambia malalamiko yule mama na venye yule mama anapenda, yani tunamkomesha ule bosi asiendelee kuonesha ile tabia mbaya kwa ule mama. So ule bosi akiitika kama anachana na hiyo tabia, si tunaishia pale vile, maana pale tunapenda wapatane wewe wenyewe basikilizane. Sasa ule bosi akileta tabia mbaya, akikatala, akiendelesha hiyo tabia mbaya, sasa sisi ndio tunaingia sasa hiyo dossier mserikali, tunaingiza hiyo dossier, tunaibeba ku parquet ama ku tribunal, na charge yote, franka yoyote ile itakuwa ni charge ya clinique juridique Cast. Ule mama tutamlomba hata 100 francs. Kuko mama wenye bako nakuwa na matatizo ya ndoa, bwana anamnyanyasa sana, bwana anamwima amani mnyumba, badada ya bwana mamake muko anamwima raha mnyumba. Sasa anakosa wapi kwa takimbilia kusudi alalamike apate haki yake? Anakuja kwetu sisi kama vile clinique juridique Cast, tunamsikiliza, tunainvite wale watu wenye wako na mnyanyasa. Tukishabainvite tunawaonesha sheria nasemaje, wanafanya kitu kibaya hapo katika sheria nini ya mapunitions ze banaweza pata wakiendelea mwele mavitendo yao wako wanafanya. Tunawaelewesha, tunawaonyesha sheria nasemaje. Bakishapatana hivyo kuwepo, dossier inaishia pale, banarudia mfamie, banaenda ongea na banaikala mzuri. Sasa bakiendelea kunyanyasa ule mama, sasa sisi kama vile clinique juridique ndio tunaingia sasa kiserikali ndani, tunaenda kuonana na watu wakubwa wa serikali wa sheria, tunawazungumzia, tunabeba dossier kule ku parquet, ku tribunal, kusudi tribunal iamue yenyewe na irudishe ule mama katika haki yake. Kuko mama ambao uko nakuwa na matatizo ya madeni, eh? Anakopeshana na baba mmoja, sasa baba anapenda mzarau juu ni mwanamke, hata mfanya kitu, anakuja kwetu sisi kama clinique juridique, tunaandikia ule baba mwenye iko na deni yake akuje ajibie na aseme wakati gani atamlipa huyo mama. Sasa huyo baba akileta kiburi, kwa sababu yeye ni mwanaume, hatajibia, hatafanya nini, tunambeba sasa sisi kama vile clinique juridique ku parquet ama ku tribunal. Ndio vitu vidogo vidogo nilikuwa napenda nioneshe kuhusiana na clinique juridique Cast yenye yuko hapa kusudi ya kuwa natetea haki ya kibinadamu. Na wanawake zaidi sana wengi wanapatwa na matatizo ya unaona, banabebesha mwanamke mimba, kisha mwanaume wanabebesha mimba, anakatala mimba, anakana kubeba gharama ya mimba yake. Unakuja kwetu sisi kama vile clinique juridique, unapata hiyo shida, sisi tutakusaidia ule mwanaume akamate majukumu yake, kupenda pasipo kupenda. Ya kwanza tutamkaribisha, tutamuitisha, tunamwelewesha, akielewa anakamata majukumu yake, banaenda ishi vizuri. Sasa ule mwanaume akitia kiburi kukatala kurépondre kwa responsabilité yake, sisi kama vile clinique juridique Cast tunambeba kwa serikali, kwa sheria, kusudi sheria ifate mkondo wake.
Na mambo mengine sasa yenye inaweza kuwa sa vile accessoire, mambo ya kusema ya kuwa nanunua parcelle. Uko na besoin ununue parcelle, lakini iwe munjia halali, njia ya kiserikali, njia ya kisheria. Unaweza ukapita mkliniki juridique Kaste, wanakusaidia. Ama kama uko na haja ya mashauri ya kisheria, mashauri unapenda watu wakushaurie sheria inasema nini, inaendeka aje, natembea aje, unaweza kuja kliniki juridique consultation, utafika wanakupokea pale, wanaongea, wanakuonesha sheria iko aje, wanakupatia mashauri yenye uko unapenda usikie kufuatana na sheria, kama itakuwa ni kununua parcelle, kama itakuwa mu problème fulani utakuwa uko nayo, sheria ya Kaste, kliniki juridique Kaste inakupasha kusaidia mwa ile kitengo. Na kuhusiana na droit za watoto, haki za watoto. Watoto wengi sana zaidi wanateswa, wanateseka, bamingi wako mabarabara kwenda wanatembea tembea kwa sababu hawajui haki yabo ni nini. Kama vile watoto wamoja, tuseme kwa mfano, kuna watoto unaona mama yuko mimba, baba anapiga ule mtoto, anapiga ule mama kofi, anasolika kama ule mtoto iko na haki yeye kupata kuexiste tu directement mtumbo, iko deja na haki pale yenye inexiste. Sasa anapashwa kuheshimia haki ya ule mtoto hata kama iko mtumbo. Sasa ule mtoto sasa, wakati anaona vile baba yake anatesa mama yake, baba yake apendi kumlipia masomo, baba yake anamnyanyasa sana, ama wandugu zake. Sasa kusudi tu atetewe haki yake, ule mtoto anaweza kuja kliniki juridique Kaste, tunamuongelesha, tunamsikiliza, tunainvite kama ule mtu wako anamnyanyasa, ule mtu wako namfanya akosewe haki yake, tunamuinvite, tunamuonesha sheria inasemaje. Akishindwa kusikia, tunamuingiza mavitengo ya sheria kama vile parquet ama tribunal. Ndio vile, yani kiufupi tu, Clinique Juridique Kaste inakaribisha mtu yoyote ule mwenye ako na haja apate mashauri ya kisheria, mtu yoyote ule mwenye ako na haja sheria iwe katika mkondo wake, mtu yoyote ule mwenye katika shida sasa anapenda sheria imsaidie. Sisi Clinique Juridique tuko hapa kusudi ya kumsaidia na kumtetea mahali popote pale, tena itakuwa kwa bure, hatolombewa hata sanfra. Lakini mtu wote ambaye anaweza kuwa na besoin ya kutuaccompagner, mtu wote anaweza kuwa na nia ya kukua pamoja nasi, mtu wote anaweza kuwa na nia ya kusaidia Clinique Juridique Kaste katika hiyo objectif yake, katika malengo yake, anaweza kuzungumza nasi, kuongea nasi kwenye hiyo namba ambayo unapita hapo, ama kwenye numero ifuatayo 099 32 63 205, 099 3 2 6 3 205. Ndio numero hiyo ya Kaste ASBL ama Clinique Juridique Kaste yenye itakupermettre kama uko na nia uungane nasi katika hiyo kutetea haki ya kibinadamu, ama unapenda kusaidia watu, ama unapenda kupata mashauri yoyote ile, unaweza kuzungumza nasi katika hiyo namba na tutakushauria. Asante sana, tunashukuru. Chao.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia w3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.